They were here? They are still here? Have you welcomed them? Yes. Wow. Did you sing with them? Yes. Did you touch the heaven? Yes. Did you call heaven? Yes. How did you call heaven? Hello? Will you still call? Yes. Now, after having done that and having said about myself, now let's pray. Our dear loving Father, in the mighty name of Jesus, how we thank you and we worship you this morning. Thank you for this service that you have brought us together. May you guide us, Father, and talk to our hearts. In Jesus' name we pray. Amen. Wow, I was happy when I was told to come to this region. And I actually am privileged. Ngoja nitumie na wewe na mimi ndio niliandika, wewe ndio utatumia hii ni yako.
Thank you.
What's our topic today? Becoming a what? Before I continue, let me tell you, and I'm speaking to Kalenjin community only. The rest, mnaweza nyamaza kidogo. Kalenjin community, whenever you came from that place called Menjo, you did not become a man. Oh yes, I wanted that discussion so that you can be listening enough. Now tell me, who is a real man? Now, no, I have not said between who and who. You already answered it, but I have not asked between who and who. Now, there is this guy here who is a Kipsigis, went to a traditional circumcision, became whatever they call a man. There is somebody from another region in this country who never went to any circumcision or any rites. Alienda shule, akasoma, ikasomeka. Baada ya kusoma, he stays with his family in a big bungalow inside the house. This mkale ambaye yeye anabeba rungu with a big kabuti and a torch is roaming outside there in a rainy season, drizzling outside there. Jamaa anafungua curtain, hata afungui dirisha ingie. Hey, George! Jamaa anaanza kutembea kwa mvua na alikuwa anajizuia. Mkale mwenye alienda initiation ya kutosha tena ya kikale. Jamaa analala huko na mke wake na watoto. There is a air conditioner bringing warm everything with duvet and sleeping. Alafu anaamka saa 2 anasema, nilichungulia kwa dirisha ulikuwa unazurura zurura. Akisa saa nisamehe. Unajua utaenda nyumbani akisa mpaka anapiga magoti. Jamaa hajaenda initiation, anaamka anaambia, hebu panguza gari yangu. Hujalala usiku mzima, unaamka unapanguza gari. Madam anakuja anasema, shika hiyo bag yangu, peleka kwa gari, weka kwa butu. Mwanaume mzima unashika unapeleka. Between wewe mwenye umeshika rungu na umenyeshewa usiku mzima na bado una serve madamu hiyo nyumba. Between yule mwanaume analala na mke wake na watoto wake kwa nyumba na air conditioner. Na wewe mwenye umebeba rungu na ni mkale ambaye amefanya tumdo ya kutosha. Huyu zamani. Kama wewe ni mwanaume, unafanya nini nje kukinyesha? Mke wako huko nyumbani anafanya "Eh," na wewe uko kwa baridi, mpaka baridi inakushika, unamwambia tajiri wako, nataka siku 2 niende nyumbani. Anakuuliza, oh, umechoka na kazi eh? Umechoka na kazi? No sir, no sir. Ingia kazi basi. Uko na say hapo? Unaacha? Hebu sikia ujinga, unaacha? Hiyo ni ujinga. Alafu mke wako anaambia, ulikuwa unafikiria tutakula hewa hapa? Mimi ninaenda kwetu. Na anachukua na watoto wake wote. Aende kwao. Watu wa nyumba yenu sasa, your brothers and sisters wanakuja wanasema, oh, hivi ndio umedecide? Hapa ndio unataka kutesa kwetu. Hakuna shemeji yako na ndugu yako anasema ukuje kula kwangu. Mama yako anasema, we, leta watoto. At the end of the day, mwanaume ni yule amesoma, anaanza kuitwa doctor. Nani amesema amen? Huyo mwenye amesema amen ni nani? Nimesikia mtu mmoja, nimesikia watu wengi. Ati nani?
Hebu amka. Unajua mimi sitaki mchezo, watu wanataka kusoma kuja mbele. Hao ndio wanataka kufanya nini? Sasa hao ndio wanataka kusoma. Wewe hebu kimbia. Mwanaume, ni huyu mmoja ametajwa mwenye alisema anataka kusoma. My friend, wewe utafaulu. Na siku unaenda university. Ukienda university mimi nitakuja kununua bag, sawa? Uniite. I am serious about people who want to become a real. Now let me tell you how to become a real man. But before that, First Corinthians, sijajisema, I am a husband of one female wife. Madam, lazima tuambie. Sasa tangazo maalum. Kama unafikiria utakuwa mwanaume uende Nairobi, uende Mombasa, utuletee mwanaume mwenzako, useme nataka kuoa ama nataka kuolewa na mwanaume mwenza, ni heri nikuombee leo. Ukienda kukula lunch, usakama na chakula, ukufe tulie mara ngapi? Tukuzike Mkristo kuliko utuletee ushetani na aibu kwa familia yako. I come from a Kalenjin community. I have several children, including your size. So msinione kama ni jamaa tu mdogo. So tangu nimalize form 4, it is 27 years ago. Who is 27 here? Ni Yesu tu ndiye anaweka mwili na mzuri. Haleluya. Ni Yesu anaweka watu wakwe nini? Young and vibrant. Wewe mwenye unakunywa pombe, enda kunywa uone. Utazeeka hata kuniliko. 1 Corinthians chapter 13 and verse 1, the Bible reads, I'm reading from King James Version, follow from your version, but it's good to write so that you can follow later. But thank God we have a Bible here today. It reads, when I was a child, I spake as a child. I understood as a child. I thought as a child. But when I became a man, I put away childish. Nikaacha mambo ya utoto. Ambia mwenzako acha utoto. Kuwa mwanaume. Wewe ambia wacha utoto. Kuwa mwanaume. Shida ni kwamba wenye wako hapa mbele hawaoni huko. Sasa wacha nikueleze. Lazima ukuwe mwanaume because becoming a man is like a plant. Where you plant a plant, it starts growing. How does it grow? You see this? Inaanza ikiwa kidogo pale, inakuja pole pole, unaona? It grows, it grows, and then it becomes a big. Kama nikuambie wewe ni seed ambaye umewekwa kwa mchanga unapotoka kwa initiation. Hello? So you have not even become a plant. Wewe ndio umewekwa tu kwa mchanga hivi. Wale ambao hawajaingia ujue sasa hiyo tu ni initiation, ni a process. Umewekwa kwa mchanga na unaweza kuwa ni maharagwe. Na kuna mwingine hata asipowekwa kwa mchanga, aguswe na maji akiwa juu ya ardhi bado atamea. So initiation is just but nothing without two things: salvation and education. Am I ready together? The world we live in is full of people, is full of ideas, is full of individuals who want to live with a luxurious car. Unataka ukuwe na gari gani ukiwa mkubwa? Hana habari wala mukhtasari.
Lamborghini.
Lamborghini. Si unaona? We want to big cars. How do you get a Lamborghini? How much does it worth?
30 million.
How much do you have currently?
Zero.
What do you want to do to attain that million?
By education.
After education, then what?
University.
Hapo sasa. That is now where I'm going. What I mean, it is a world that we want to have a very big bungalow. We want to have a big bank account. Unasikia jamaa anasema, mimi ninaona hii nifanye SportPesa ni win 20,000, 20M jackpot. Uliwekewa na nani? You want to win Dream big bank account and you don't want to work for it. My friend, large charismatic church. Somebody wants today to grow and have a very big church. Kama ile ya nani? People want a very sophisticated lifestyle. I want to be, watu nikienda hivi niko na mabouncers. Niache, niache buda. People want a most beautiful woman. I want the most beautiful of all. And do you think you will get the most beautiful woman? Alafu umemaliza form 4 unasema nimemaliza shule. The college is said in a wrong way. Boys, bwana sukul. Kama mseme mwenyewe kama mimi sijamaliza, wewe ulimaliza wapi? By the way, saa hii wacha niwapatie link mzuri tu. Hamujasoma. Ukimaliza form 4 hujasoma. Ukimaliza university ndio umeanza kusoma. Unapomaliza university, unaenda university. Unavalishwa nguo. Kama umevaa suti mzuri, umevaa dress mzuri, wanaume na wanawake wanavalishwa nguo moja sawa, kwamba nimefunika ujinga wote. Hata kama sio umevaa suti mpaka umepiga necktie, unavalishwa gauni yenye inafunika ujinga wote. To make the matter good, unavalishwa kitabu. Hii kitabu ina sorry. Hii kitabu siko na uzi. Tumaanisha ni kitabu. Unaenda unavalishwa kitabu. Ni vile wanakaa kitu kidogo hapa ya kushikilia kichwa ndio isianguke. Na hapa kuna kwa kamba kidogo. Yaani nimevaa kitabu kichwani, nimefunika ujinga wote. Iwe ni mwanaume ni mwanamke, wanavaa wote sawa. Na umevalishwa kitabu. Walimu kweli? Ama hakuna walimu hapa? Unavalishwa kitabu. Siku hiyo mkufunzi wako anasema, you have now been given powers to read that pertains to this yenye umesomea. You have now been given powers to read. So ukimaliza degree hapo sasa ndio umepewa nguvu ya kusoma. So hujaanza kusoma saa hii. Fanya bidii muendelee kusoma. What does that mean? In as much as you want all this, saa hii ukitaka kukuta mwanamke the most beautiful, unapata nywele zimewekwa hivi na zingine zinakaa hapa kando kando kana kwamba zimepakwa makamasi hivi. Alafu anatembea pole pole hivi. Alafu unaenda unamwambia, unaambia msomi, anakuuliza kijana ni nini mbaya? Anakuuliza kijana ni nini mbaya? Mata, mata, pole pole mata. Alafu anasema driver. Akifanya tu driver, nasikia driver anasema patie huyu lunch. Unasikia nakupatia 2,000. Istawi bananda. Alafu anaishia. Kesho utamwambia si anaweza kukuletea polisi ukawekwa ndani miaka 7. So ukitaka yote na ufanye yote, utataka hizi vitu zote. Hakuna shortcut. What do you do? So let's go and see what we can do to have all these good, good things. Si ndio? Haya, tutafanyaje tupate hizo sasa? Hii kitu yangu imeachilia betri kidogo. Haya, leta kebo yangu. Naona ilikuwa hapo, nataka sasa tuende. Twende kazi sasa. Okay, as he continues, Ecclesiastes chapter 3, verse 1 to 2, the Bible reads, Ecclesiastes, are we there? Have you written? To everything there is a season, and to every purpose under the heaven, a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to pick up what that is planted. What does that mean? It means this way. To everything in this world, to have a car, to have a big house, to have a big everything, there is time and season. Let me explain something that is called season and time. Season means there's time that you are a toddler, Kazi yako ni kunyonya, kulia na kulala. There's a time that you are a young child, unacheza na kuendesha tairi na kupiga ndege na mawe na kufanya kadhalika. There is now time for schooling. That is the time that you get education. On the earlier education, come to primary, you are now in secondary, you will go to university, and even after that you go to further studies, even up to the outside country. Sawa sawa? After that, that is what we call seasons. There is a season ulikuwa mtoto, kukawa na siku wenye ulienda ukatairiwa kwa wale wanaotairiwa, and then kuna siku sasa tutakuja tukungoje uoe. Am I talking to someone? Sio uibe. Wezi wote jehanamu. Wakristo wote muoe. Na muoe mkuje tuwafunganishe ndoa vizuri. We will declare them you are now husband and wife. If I'm there that day, na umekuwa ukitamani hiyo msichana, unatamani saa ile tabia mnafanya saa hii usifanye. Ungoje, kama ulikuwa umewaka siku hiyo sana, kina dada msisikie hii. Nitakupa pastor akishasema I now declare you husband and wife, nitasema DJ, I wish you would be there that day. Hebu sherehe iende, tumbuiza watu. Ni excuse kidogo, nataka waende short call kidogo. Nitakuchukua wewe na mke wako niende niwakodishie lodging, mumalize hiyo activity, niwarudishe kwa kuchukua. Hiyo tu ndio ulikuwa unataka. Lakini oa kwanza, wacha kuiba. How am I saying? Hiyo ndio tunaita seasons. There's a time that you are in secondary school, that's a season. There's a time that you'll be in the university, it's a season. You will be also working, that is a season. But now, there's also time for everything. Time. What is time? Now it is worship. After that, maybe we'll be going to games or something. We'll be going to classes. We will be closing the school. We will be going home. Time for sleeping, time for waking up, time for breakfast, time for cleanliness, time for everything. There's time and season for everything done under the earth. When you start your school, you are in primary, you are going, oh yes, I'm almost. Wow, when you are through with primary, kumbe hujaanza. I'm still going to high school, yes. I'm almost there. The top of the hill. Now when you reach to college or university, you say, oh yes, I have finished. Let me tell you, that is just but a leap. The life is waiting you to start. Am I talking to someone? If you are listening to me, say amen. But if you are also sleeping, say amen. Can I talk to the boy child? Yes, let me talk. Even those who are sleeping, I'm also talking to you. Genesis 2 verse 15. And the Lord God took man and put him in the Garden of Eden to dress and to keep it. I'm not talking about creation and the rest. Let me talk to a male child here. That a man was put in where? So, before a man existed, what existed? The garden. So the garden was created first, then the man. What is the garden? He was to dress the garden and to keep it. How is it to dress? That is to cultivate your career and produce an income. Now, you are now in the garden. Can you do something in your academics? Let me see all those who are believing to have an A this closing school. Good. God bless you. Now, continue cultivating this career. After cultivating, keep it. Mi naona ninaenda naacha shule, niende niendeshe boda boda. Shindwe kabisa. Yaani unataka wewe uendeshe boda, kunanyesha, unaendesha boda brrrr, na kabaridi. Alafu deski mate wako tena admission mnafuatana, tena mnalala karibu kwa pamoja kwa dorm. Alafu unataka wewe jamaa anaendesha Prado V8, anapita hapo karibu, anaona jamaa anaendelea hivi kwa matope na nini? Na amebeba mke wake hapo, wamenyeshewa, amekaa hivi. Jamaa anakuja pip pip. Alafu nakanyaga hivi, mguu mmoja iko kwa maji ndani ya matope, Na ulikuwa na gumboot, gumboot imechota maji yote na matope imefika hapo. Meko. Alafu unaenda hivi leo umegeuka hivi uone ni gani, unaona ni kagari yenye tairi kubwa kubwa haikwami, inaenda tu. Hata usikii. Ulisikia tu honi tiri, ukafikiria ni gari, kuangalia ni gari hata haiongei. Gari tinted black. Jamaa kumbe amekuona anasema, "Haya, kumbe ni John." Unajua inanyesha, anafanya kioo tu. Nusu hivi asinyeshe. Ah, John, unataka kumkumbatia hivi unakumbuka niko na matope na nimenyesha. Mambo, the Kalenjin it's call it mambo mzungu, yani kwa Kikale nemye chuminde. Alafu anakuuliza, is that your wife? Unajua wenye wasomi wanasahau saa zingine kwamba wako kwa nyumbani wanaongea Kiingereza mingi. Is that your wife? Yeah, ni watoto wangu. Alafu baada ya hiyo anakuambia, pole sana, ningekupea lift lakini ni vile uko na boda boda. Acha tutaonana. Alafu anasema nisikuache bure maana tulikuwa pamoja. Anasema sina kitu saa hii lakini si nikupatie tu ya credit alafu utanipigi. Anakupatia ngiri ngapi? Yaani ya credit ndio umflash akupigi. Chome dakika asoma. Nani alikukataza usisome? Cultivate and also keep it. Endelea kusoma usifike mwisho. Sikia. In Genesis 2 verse 18, and the Lord God said, it is not good for a man to be alone. I'll make for him a helper. So before a wife, kabla hujatafuta dem, tafuta kwanza shamba, ulime na kuitunza. To keep it and to dress it and to keep. Tafuta masomo, hakikisha umepata kazi nzuri, ndio utafute dem. Hallelujah. Wenye wako na dem wote wanasema hata nikienda nyumbani naenda kumwambia Christopher, mkono juu. Mubarikiwe sana. Girlfriend and marriage comes second. What comes in order? It is the land. Land, what is land? Kazi, masomo, elimu na kupata kamshahara mzuri. Then comes who? Then you are the man now, Adam. That is how God made things. And then, yani, God start with your career until you have a job, something that you can say ni shamba yangu ambao unaipokea chapa, ndio unakuwa mwanaume sasa. Ukishakuwa mwanaume, tafuta dem sasa. In that order, si ndio? That is now what we are talking about, that we need an land, Adam and Eve. So tunahitaji garden, tunahitaji ukuwe mwanaume, kisha utafute dem. Hallelujah. What do I mean? I exactly mean this. God created land, which is Eden. Then he created a man, who is Adam. Then he created a woman, who is Eve, in that order. What is the land? What is Eden? Eden is education. It is employment. It is the instinct of production. Ambayo naambia jamaa, natoa hapo hizi naongea beto. Alafu nasema, getini hapa. Patie kila mtu chai. Sasa hivi wapatie kila mtu nyama. Wachomee kilo moja, wapatie na soda kila mtu ile kubwa kubwa, alafu shika change. We waiter, keep change, eh? Na wazee nakuja tunafika hapa narudi. Oh, nani? Si mtani call. Alafu anaachia kila mtu elfu elfu. Yaani unatembea unajulikana wewe ni mwanaume. Mwanaume ni vitu mbili, mfuko na sauti. Haleluya. Kama hauna kitu, hata watu wenu ukitaka kuwasalimia, ati siko nyumbani, nimeenda, na ulikuwa unaenda kumsalimia. Ukiwa poor, hata watu unapowasalimia wanafikiria una beg. Sawa sawa. Before you reproduce, you must produce. Kabla hujazalisha msichana wa watu, zalisha pesa kwa. Never make a girl pregnant if you have never made a ground pregnant. You need order. Sawa sawa? So kabla hujaenda kufanya fanya vituko zako, fanya masomo mpaka ikubali. Hello? Translate it into your own language. Just saying no is not enough. Just saying no is not. You need action.
Aki sitaenda kufanya chochote tukifunga shule. You need more action. That now, what should I do? Enda nyumbani, chukua vitabu. Walimu mpatie hawa homework za kutosha. Wapatie vitabu waende wakasome. I need jamaa akikuja, Robert akikuja, Geoffrey yuko nyumbani, anaambiwa na mama yake, ai, sijamuona tangu asubuhi, tangu alipokunywa chai sijamuona. Kumbe ulipokunywa chai ulirudi ya maji immediately na ukaanza kwenda kufanya karemedial kako mwenyewe, ukachop chop chopi, ukasoma vitabu. I am now able to speak. By the way, I come from a Kalenjin community. I come from Bomet East sub-county, from Bomet East. And because I come from there, ni wangapi wanasikia niko na accent ya Kikale? Mnasikia accent boy? Hakuna accent unless when I'm joking. I can really speak good English. I can speak Kiswahili. When I was in Form 2, Form 4 came to consult me on matters relating to set books. I was made the chairperson, student chairperson, and the chief student editor of a school journal when I was in Form 2, not Form 4. I started a drama club that was not present in our school. And I learned from, and I studied from a small village school called Kaporuso Secondary School. It was just a village school. But we elevated the school. I and my brother, we could read books until today. Even when you come to my house at Kericho, you can't miss to find a good number of library books. I am still a reader. In my laptop, I have dozens of books. They are not less than 100. I have written a book. It is under publication. Very soon it will be in the market. Read, read, and have a language you can speak. That is why I'm able to speak anywhere and everywhere. I have gone literally nearly all universities in Kenya. I've gone to several secondary schools, not to parade myself, but to tell you that education is very good. The other time, I decided I will take myself. I'll not wait for appointment. I'll take myself. We had a, do you say Mashujaa Day in Kericho town. I said, all these soldiers wanakuja kufanya nini? I must do two things because I will also do counseling. I said, I will do counseling for the soldiers and prayers. I took one Reverend Shadrach Kosgei from AP, nikamwambia twende kazi. Hey, tutaendaje? Twende. Chukua Biblia, twende. Nikaenda nikakuta mmoja akawa muoga. Akaogopa kwenda kukuta yule mdosi. Nikapata mwingine akaenda akasema, let me take you. Huyu jamaa alikuwa mdosi wa prison, akaniambia kuja nikuchukue. Akaenda akaambia, hapa niko na mhubiri na ni counselor. Nataka hawa akija kuombea askari kila siku, every day mpaka mashujaa ishe. I went there, I talked to the parade commander ambaye anatoka kwa jeshi, akasema parade. Oh, hiyo sio mjui, sio hiyo. Akacommand parade, wakasimama wima kabisa kama askari. Yes sir. Nilipoenda nikasema good morning. Hawajui niko na cheo gani wala gani. Wakasema good morning sir. Nikaongeza ingine praise the Lord. Wakasema amen. Kofia wapi? Walisikia praise the Lord, kofia wapi? Na wakasimama wima. For the first 5 minutes nilikuwa nimeomba, nimepiga scripture, nikaanza advices. Kila mahali nikitembea town, wametoa uniform, tunapatana. Preacher wetu, preacher wetu. Until that day when the president was coming, I told the house of protocol, mimi nataka twende tuombe huko. Akasema tusha appoint wengine, mwenye ameappointiwa na presidential. Nikamwambia then nataka niwe kwa dais. Kama si ya president hapo kando. From my organization, mdosi wangu akawa amenipatia kadi. Kericho, wachungaji wote wa Kericho tukawa tumepewa kadi. Lakini hizi kadi zote zinasema tukae kwa huko EF, all those other dioceses. Na mwana president huko. Nikasema Si mimi.
Nataka yenye inakaa karibu, kama sio hii nikae kwa ile kando, kama hii kando, mahali karibu na nani? Nikaenda nikakuta the house of protocol from State House. Akasema, haki mumesema hivyo, time imeisha na kesho ndio sherehe, mtawafanyia nini? Tukaambia everything is possible, go and bring it. Jamaa alienda akaitana, kujeni mchukue. Tena ingine ilikuwa imeandikwa imetaipiwa, lakini hapo kwa jina inaandikwa majina na mkono. Hiyo yenye imetoka State House ilikuja ikiwa imetaipiwa, sijui walitype saa ngapi, na ilikuwa too late. Wengine wote walikuwa wamepata yao, lakini tuliletewa jioni saa 12 tulikuwa tumeipata. Nikaweka kwa mfuko, nikaambia wengine, enda kwa jina yangu, endeni mkae huko. Nikaenda nikakaa hapo. Wakati watu wanakuja wanapass maji napeana, hata mimi napewa. Wakati umbrella zinapeana, hata mimi nikapewa. Si hata mimi ni mtu. It was my son. My son was the first one to call in the evening. Baba, I saw you today on television, on the national television. Nikasema, oh, kumbe hata mimi ni mtu. Hallelujah. Some of you or one of you will become a president. Amen. Kwani within Bomet and Kericho counties tuliambiwa hakuta kutokea president. Siku inaweza tokea. Look at this. Saying no is not enough. You have to act. You are not temptation proof. Wanaume wote sio temptation proof. Madamu wetu wote mkitembea kwa wanaume, tafadhali funga mguu. Tunataka kwenda mbinguni. Hatuko temptation proof. Hata where is that CU chairman? Where is that CU chairman? Mkono juu. Where are you? Not CU chairman. ISD ako wapi? YCS? Unaona, madam, unaona hawa? In as much as they are leading the congregation, they are not temptation proof. Wewe unakuja unaketi, uko na skirt fupi, alafu umeketi hivi, ka white ka pink kanaonekana mahali. Watasahau Kristo. They want to go to heaven. We are not temptation proof. Kuna vitu zingine lazima pia ujiondoe hata wewe mwanaume, si ndio? Burn some bridges of temptation. Kama kuna dem anakuambia Kipro, njoo nipeleke mtoni, koma, usimpeleke. Burn that bridge, cut that relationship, kaa nyumbani. Ukimaliza, kama kuna sport hapo kwa kijiji, ingia kwa boli, chapa boli, kuja oga, ingia kwa masomo. Burn that bridge. What else? You need to move out. Don't just refuse. Ah, staki. Na uondoki tena huko kwa keja, alafu namwambia, namwekalia kwa bed, alafu naambia, ah, Cherono, wache mchezo. Toka kwa hiyo nyumba na umfukuze. Yes. 1 Thessalonians 5 verses 22. The Bible says, abstain all forms of anything you see it's not Christianity nature. Kataa na useme it's over. 2 Timothy 2 verses 22. Flee also youthful lust. Kadem kanakuja kakaambia, ah, ni aje George? Run away. It is saying run away. Flee. Toroka. Biblia haijasema na kukemea kwa jina la Yesu. Wewe pepo ya umelaya. Haijasema ukemee. Flee, run away. All men are the same. Iwe ni askari ama ni mtu wa kawaida, iwe ni mwanafunzi ama ni mtu mzima, wanaume wote wako sawa. Angalia, akiona tu kitu kingine, ai, hebu angalia, angalia mwanaume, angalia, angalia wanaume, wanaume wote wako sawa. Ukimshika hivi, Joshua naye anasema yes. So you need to do what? Get away. Yes. Mambo ya kupeleka dem za wenyewe mahindi mumefunga shule koma. Kwa jina la Yesu. Na utoro? Say no. Can we be able to say no? Genesis 39 verses 7 and 8. Can we be able to flee? Says, and it came to pass after these things that the master's wife cast her eyes upon Joseph and said, lie with me. Aki, kwa chua, Josi, kwanza anasema Josi. Alafu unajua askari, wacha niwaambie siri. Kama kuna watu wanaoa wanawake beautiful ni askari. Alafu upate kamsichana kenye kameolewa juzi na askari, alafu ameenda Wameenda wapi saa hii? Haiti. Kaskari kameenda Haiti na kameoa juzi msichana. Sasa msichana bado moto iko juu. Alafu Josie anakuja anaambiwa, "Aki Josie, lie with me." Angesema kwa juu alikuwa machenge. Yaani angesema malizi. Yo Jose akasema nini? Verses chapter 39 verses 11 and 12. And it came to pass about the same time that Joseph went into the house to do business as usual, si ndio? And there was none of the men in the house within. And she caught him by the garment, saying, "Lie with me." And she left his garment with her in her hand and fled and got him out. Yaani umeenda, dem amekuwa akikutune, saa zingine anakuja anafanya hivi. Alafu anakupitishia matiti yenye haijalala kwa sababu bado ni msichana ameolewa juzi. Unasikia Jose akasema Jose akaanza kukeep distance. Akakuja na amefunga leso hapa, ametoka bafu. Anasema Jose, mimi ne ututeni kuna kitu hapa, hebu niangalie Jose. Jose akatoka. Akasema hii long ICT business, hawezi read science. Kwani angalii venye niko brown. Akaamua akaambia Jose, eh? Akafanya leso hivi na ikadrop. Shwa. Na akashika Jose, leo utavaa. Mwanaume mzima ni vizuri, hata Mungu alitusaidia tuwe na koti. Yaani ukiwa na kitu kama hii inasaidia sana. Ukitaka kushikwa tu hivi, hakikisha iko na zip. Unafungua zip hivi, unamwachia na unaishia, unachoma.
A handsome man of your age has no carnal knowledge of a woman's body.
Ehe.
Really? Come on, boy, you know you can do better than that.
Latifa, if it will please you, I'll take my leave now. I'll be waiting for you outside. Please hurry up.
You know what will please me? A massage.
Massage.
Very well, then I will inform the hotel manager. They have a world-class spa here.
No. I was thinking you can have a use as paying you to give me the massage.
Ingekuwa wewe, sikia.
What is that? I'm just a tour guide.
Well, I'll teach you a lot more.
I'll teach you. Toroka, Biblia inasema nini? Ni wanaume wangapi hapo wanaweza fanya hivyo? Cha ukweli, cha ukweli, sio kusingizia. Wewe wacha mchezo. Is it possible to flee? Number one, guard the avenues of your mind. Guard the avenues of your... Ati unasoma novel yenye inaongea juu ya mapenzi, unasoma mpaka unasikia Joshua anasema yes. Wewe unaenda unachukua simu, mnajifanya sasa hamna simu, ati smartphone. Ma, hebu kidogo, nataka kuangalia assignment. Assignment gani? Na unaenda kwa Facebook, unaenda kwa YouTube, unaenda kwa vitu zingine, TikTok. Unaona wasichana wanaweka hivi. Siku hizi wanapiga picha hivi, wanafanya hivi. Wengine wanaweka kamera hapo, alafu anakaa hivi na masuruali peke yake, alafu anafanya hivi. Koma kwa jina la Yesu. Guard the avenues of your mind. Matthew chapter 6 verse 22 to 23, the Bible reads, the light of the body is the eye. If therefore thine eye be single, thy whole body shall be full of light. But if thine eye be evil, thy whole body shall be full of darkness. So, if therefore the light that is in thee be darkness, how great is that darkness? Giza ikianza kuingia kwa ile vitu unaona, mwili wako yote inajaa giza, unaanza kufikiria mabaya. Guard the avenues of your mind. Are you there together? Yes. Job chapter 31 verses 1. Job says, I made a covenant with my eyes not to look lustfully to a girl. Yani imagine unadema anakuja kwa pale, hata kama ni madam unamuona hivi huko class, madam anapita, unaangalia mpaka nyashi na kaaje wewe. Si uconcentrate kwa vitu zingine. Yes. What are the lustful avenues? The media. When I talk about the media, I mean public or social. Saa zingine TV inakuja. Imagine somebody an advertise Colgate. Colgate.
Dem anakuja na advertise Colgate, badala anasugua meno, anakuja kabisa kwa TV tena kwa screen, alafu anakuja na turn hivi. Kwani Colgate iko huku? Social medias, the social platform, Facebook, WhatsApp, WeChat, Snapchat, TikTok, Instagram, name them. What are you watching? You are what you watch. Filter it out. And that is why gazeti imejaa, kuna sports, kuna news, kuna politics, mpaka kuna obituaries. Kuna mtu ananunua gazeti, a full 50 page newspaper, only to see obituaries. Na kuna mtu tu anafungua back cover angalie sports, na kuna mtu ananunua angalie what? Politics. Na ukiangalia mtu angalie mwenye anaangalia politics, unaambia hapana, twende obituaries, atakwambia mimi sijakufa. So filter what you need to see on those media platforms. Another thing, billboards. We are seeing billboards. Kuna ingine iko pale Kericho, Showmax, ime advertise Showmax. Kadem kamekuja tumbo wazi, manyungu ziko nje nusu. Then are you advertising Showmax ama new dem? Social places, you go to a place ati unaenda bash. Kitu ingine kama kuna mahali unaenda tumini wachana naye. Mahali unastahili kwenda ni kanisani na mikutano ya baraza ya kijiji. Other than that, your book usome upate pesa ukuje usitue community na nyumba. When I was just growing, my mother was the only one. My father passed long time ago, nikabaki na nani peke yake? Na mama. Akanilelea bila chochote, tuka struggle. I said I will never live the same again. From that grass thatch house, inaitwa Kanu house. Unajua Kanu ni ile kidole mo? How many here have that Kanu house? Iko na kidole moja juu hivi. Yani the Kalenjin call it kimonjo gut. Yani Kanu house inatingizaga kidole moja hivi. I came from that house where my mother lived. It was used to be a sitting room, kitchen and bedroom all combined. Nikajengewa a granary. Granary, mnajua granary? Store. Yes, hiyo. The problem is it was not round, it was square. It was triangle. And in being triangle, ikakatwa katikati, store ikatokea square na nikatengeneza square yangu almaarufu cube. When I go to school, whenever I come from boarding, napata panya wametengeneza airport kutoka kwa store direct to my house, and they are now feasting on my clothes. I said I will not leave that. Nilipomaliza tu hivi, ninapoenda college nikawa nimejenga mabati. Kujituma mwanaume. Mwanaume ni pesa. Tafuta pesa njia zote. Nikapata pesa nikajenga ya mabati, nikasema wow, I'm somebody. Immediately after college nikakuja nika struggle. Nikajenga ya mbao sasa kando kando. Yaani hakuna smearing again. Nikaanza kujisikia niko mtu. When I started working, my friend, nikasema hata siendi kwa matofali, naenda kwa bricks, blocks kabisa. Nikaenda mahali kule kwetu kuna mahali panaitwa Mulot, hapo katikati kuna mahali kuna kware. Nilienda nikaorder 600 running feet za mawe kwanza, nikaambia jamaa niletee nyumbani. Nikakuja nikajenga nyumba, all the rich people in the village including Mheshimiwa Beatrice Gomez came to my place. Siku hiyo hata mimi ninasalimiwa kama mtu ati na mkono. Na hata nikiwave mahali hivi sikuwa ninaweviwa back. I also did not marry a school dropout. I married a lady mwenye amefanya teaching. Nikalete. Alikuwa anaenda shule hasalimiwi. Nikatokezea nyumba mzuri sana, red tile juu, bricks, blocks kabisa nzito hapo nje. Watu wanakuja naambia wanyosi wakali watatafsiriwa baadaye. Amega mata. Hiyo sijui inamaanisha nini Kiswahili. Yaani hata watu wanasema wazee wanamwambia yenye weron, yaani mimi kijana kidogo naitwa Wero na wazee, yenye weron ile wanyogo. Sasa nimeanza kuingizwa kwa baraza la wazee. Saa hii nikienda sherehe nyumbani, mimi hukuja na nyuma huko, ninajificha huko katikati ya watu. Unasikia watu wanasema tunakaribisha mheshimiwa so so so. Ili kukaribisha mheshimiwa Tungeomba Jonah Waitage, tunajua ako katikati yetu pale nyuma, tunaomba ukuje utukaribishie wageni. Kwani walijuaje? Na huwa nataka niende later ile kila kitu imeendelea sionekane, natokezea kwa fence kaa hivi. Mama tena angalia, yani sitaki kuongea, lakini nasikia bado ninaspotiwa. You start becoming somebody. You want to become somebody? Yes. What am I saying? Unapata angalia kwa hoteli. Unaenda kukula unapata ujinga. Can you be able to say no? Umeenda party. This is what is taking place at the parties. So don't go there. Go to church. Go to church. Billboard. This billboard. I was staying in Nairobi, Ongata Rongai. Just as you are trying to come from Ongata Rongai across a stream so that you can come to Nairobi County, you meet this. What do you see, man? Shop on Jumia. Shop Saumi on Jumia. Kila kitu kila siku. Lakini hamjaona Jumia, hamjaona Saumi. Hamjaona ameshika simu, mmeona mwanamke hana nguo. What are they advertising? Is it mwanamke ama ni simu? What am I talking about? Unaona mwanamke huyo? Wacha tu. Shida wanaume ni macho. Brother, hiyo dem alikuwa na namba ngapi kwa mgongo? Madam, hiyo dem alikuwa na namba ngapi kwa mgongo? Oh, hamkuona. Brother alikuwa na namba ngapi? At least huyu tu ndiye ameona. Kwa sababu gani? Tulikuwa naye mahali ndiye alikuwa ameona. Hata siku ya kwanza hata yeye hakuona. Shida ni nini? Waliona nini? Hiyo mumesema. When your organs are ready, it doesn't mean you are. There is time for everything. Sawa sawa? The fact that you see wet dreams does not make you become a father. The fact that Joshua akikaa asubuhi anasimama hivi does not mean you are ready for marriage. There is time for this. Does not mean you are ready to become a father. I've already said it. Wet dreams and erect penis does not make you a father. You are still a student and there is time for everything. Yes? When you still have attraction to women, it does not mean you are ready to marry. You are still a student. Continue until you have pocket. Something in your pocket. That means whenever you have grown beards, it's time not to marry, but it's still time to go to school, pursue your career to higher institution of higher learning. Am I there together with you? Romans 1 verses 18. This is a warning to every man here. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness. If you don't want to change today, please, when you are sending me greetings back to Kericho, make sure also you send me your greetings to Jesus, because Jesus might come anytime. And in case we meet with Jesus before we meet with you any other time, utakuwa umenituma na salamu. Nitamwambia nilienda nikapata vijana wamechanuka, wamekataa kuokoka. Yesu amenituma na salamu. My friend, nitamsalimia Yesu mpaka ninamhug, mpaka ninamtapu kwa mgongo. Hallelujah. Romans chapter 1 verses 27. And likewise also men, living their natural use of a man, woman, bound in their lust towards one another, men with men, working that which is unseemly, and receiving themselves that recompense of their error that was made. Ndio nikaanza kwa kusema I am married to a female woman because I don't want you guys to follow each other. Ukiona mwanaume anakufuata alafu anakuambia, ni aje George, akutap kwa matako, mkemee, mpeleke staff room. Hallelujah. Na akikuja staff room, deal with that boy mercilessly because he's a homosexual and we don't want that thing to repeat itself. Even God is warning us about it and against it.
God designed the male to be like him. The male is a giver.
Only.
So if you look at the male's body, there's nothing to receive. Is that clear? Is it clear? This is an exhibit.
Male is only a giver.
An exit. This is an exit. There is no inlet for man. So mtu asikushike na akwambie bend over. And this is happening here in Kenya. And that is why I'm taking this clip from our local news. I've got it.
Tonight, police in Kitale are looking for a man accused of preying on young boys and introducing them to homosexuality.
Citizen.
The man, identified only as Abut, has allegedly recruited 19 boys.
There is no need of repeating those news. It's just to tell you that this thing is happening and it is real, even in Kenya. What is the effect of doing now immorality? Let me go first. Number one, unfulfilled dreams in terms of career pursuance. If you start following and chasing ladies, you might end up dropping in school, alafu unalazimishwa na wazee kuoa msichana mwenye hautaki, maana huko unataka, ulikuwa unataka hiyo kitu. Secondly, sexual transmitted diseases and infections. You get STIs and STDs. My friend, unaenda chooni unakojoa kidogo. Tunafikiria huko haja kubwa, kumbe ni short call and you are finishing 10 minutes. Na unalia, alafu unakimbia kwa mama yako. Mjinga sana. Shameful life and unfulfilled marriages is the result of getting immorality. Another thing, infertility and death. Ukianza kushikwa na syphilis hapa na hapa, kesho mishale inakosa. Unaenda na kutafuta mtoto, mteja hapatikani. Loss of eternal glory. Mbinguni utaiona kwa view sasa, hakuna kwenda. Tumemaliza hapo, twende examples. Brother Nathan, we will do them this. Ehe, utaharibu watoto wa watu. Usitoroke. Hamuoni? Poleni, nimewazuia, acha nirudie. Utamaliza. Tutakufanyia hivyo. Hebu simama. My friend, tukupate. Tukufanyia nini? Tutakuchapa. Ama nionyeshe vile tutakuchapa, tutakuchapa hivyo. Wazee, kina baba, tutawafanya hivi tukiwa kina baba huko nje. Chapa kabisa, fukuza nje majamaa nguo, pande ingine tokea kabisa. Chapa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Say no. Say what? No. Because of what? Utalilia chooni ikikushika. Sitakuwa kwa pale. Alafu unaanza kutembea kama tajiri hivi kwa sababu hutaki nguo iguze. Jumuta imeanza kuharibika. Ikianza kuharibika, hata ile kitu unakimbilia huko nyuma inaanza kuerupt. By the way, these pictures I got them from somebody and the daktari somewhere alinipatia hizi picha, si internet. Syphilis umegonga imelipua huko nyuma. Kando na hiyo kitu inaanza kukatika, na tunawaambia muache, mnasema ni tamu. Ni tamu, utalia peke yako. Hata hiyo kitu unafuata fuata hiyo itaharibika na imeoza. And that is why anakupelea kwa majani wakati uoni, ama anakupatia usiku, inaoza. Kesho unaenda kwa daktari, inafanyika hivi. Sikia, ni Kiswahili tena wanaongea, ni Kenya. Wacha nisiharibie appetite ya lunch, si ndio? First Thessalonians chapter 4 verses 4 and 5. That every one of you should know how to possess his, every one of you should know how to possess his vessel. In what? In sanctification and honor. Not in the mtu ajue kufunga kitu yake na aifinyilie kwa ukuta, inyamaze, ingoje haru. We all belong to God and God knows and wants us to take care of ourselves. In the book of Psalms chapter 1 verses 1, the Bible says, blessed is the man who walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of scornful.
Watch your friends. Kuja. Tiruno alikuja na Naomi, kuja tuende. Hakuna, watch your friends. Wengine wanakufundisha kunywa, kula, kuvuta bangi. Watch those friends. Wengine wanakufunza homosexuality and drug abuse. Other forms of temptation include peer pressure, which results in drug abuse, sexual abuse. Another thing, betting clubs and devil worship. And another thing, unrest and strikes. Let me finish up very quickly. Talking about betting clubs, betting is demonic, period. What the verse says, Isaiah 65, verses number 11. But as for you who forsake the Lord, wenye wanamwacha Mungu, and forget my holy mountain, who spread the table of fortunes. Yani wana bet na 99 bob ndio wa win 20 million. Mjinga sana. And feed the bowls of mixed wine and of destiny. Ndio waweza, hiyo ina result na wale wanakunywa pombe, waachia walevi, betting waachia walevi. Nyinyi wanafunzi msome na mshike Mungu, period. We should not dishonor God by running after fortunes. Ati oh, tuma shilingi 10 na kwa Radio Citizen utawin. Nani alikuwekea pesa? Go for God and go for education, period. Finally, in the same betting, 1 Timothy 6 verse 10, for the love of money is the root of all kinds of. So stop that. Talking about these betting clubs, ziko mingi, ziko aina mingi. They are there. Sport, whatever, it is there. How do we get out of gambling? Proverbs 10 verses 22. The blessing of the Lord. Wow. The blessing of the Lord makes somebody who? Rich. And add no sorrow to it. The other one, unapata na unaenda na shida. Proverbs 22 verses 4. By humility and the fear of the Lord are the riches, honor, and good life. Want good life? Want to be rich? Take God as your father. Also work in your farms. When you go home, work. Such that shule ikifunguliwa, hata keri ufanye kibarua, ukuje na pocket money yako, acha kuombaomba. Mpaka unaomba mama shilingi 50 ya ngoza na unajifanya wewe ni mkali umetahiriwa bure kabisa. Na unaomba pesa ya ngoza. Enda fanya kazi. Labor not to be rich, cease from thine own wisdom. Wilt thou sink thy eyes upon that which is not? For riches certainly make themselves wings and fly away. Yes, as an eagle towards heaven. Hiyo pesa inapatikana haraka, inakuwa na mabawa na inaendaga pamoja na mpaka akili yako yote inabebaga, inaenda to heaven. What am I talking about? Unrest. Mambo ya mgomo. Koma. Hiyo ni ujinga mzima, na utakuja utoke pale mbele. Jina lako na makaratasi yako yote tutakuwa tumekupeleka. Ulifanya mgomo shuleni, tukachukua finger zinafanana. Fingerprint zako zitaenda kusema ai ni ya Jonah Waitage. Hakuna. Fingerprint zako ni zako. Utamaliza ugraduate from Harvard University ng'ambo, ukuje. Ukitaka kwenda kazi, certificate of good conduct. Wewe ni mhalifu. In 2023 uliwahi tupa chakula ya shule ukasema ni mbaya, na uje tafuta yako uende utengeneze yako. Ati hiyo sijui nani. My friend, hata mkigoma saa hii niwe principal na mseme Jonah must go. The following day napigwa transfer na ninaenda mahali ninakula mshahara wangu nikiwa nimesettle. Mwingine anakuja na anaendelea na sherehe za shule na mimi naendelea na mshahara. Na wewe Nongwe, nitahakikisha nimeweka kwa living yako kitu ambacho ukienda kuomba kazi unakuwa mtu ambaye ni sakarati. Lakini kando na hiyo, tutakuitia wanaume tukuweke kwa jela, umchunge, nikuje nimhubirie, si ndio? Cheki, cheki lebo. Cheki tu lebo, tunakuweka kwa gari free, hatukulipishi. Tunakuweka ndani every day na kukujia. Unaona, tunakushika tu vizuri, tunakuingiza kwa gari, kiti ya bure, chakula ya bure, makazi ya bure, utakaa tu huko. Tuko pamoja? This is reality what is taking place to students. Sio Gen Z wenye wanagoma huko ni students. That's why I'm telling you, stop the unrest. Ukitaka nyumba mzuri, mimi niliishi ya nyasi, sikugomea ya shule.
Watoto walitaka kugoma. The only thing that the school knew, walikuja wakaweka watu wote wakasema, "Jonah, get out." Wewe mwenye unatoka na ingine iko mbele, hiyo ni ujinga. Koma, haitakusaidia. And your labor for that which is satisfied not, unashiba. Hiyo bangi utashiba? Hakuna. Hiyo pombe utashiba? Hearken diligently unto me and eat that which is good, so that and let your soul delight yourself in the fatness. 1 Corinthians 3 verse 7. If anyone destroy